Ahlan wasahlan, karibu katika NTV hii leo. Yapo mengi ambayo tumekuandalia, lakini kama kawaida tupate vipasho kwanza.
I had a voice of a lady screaming. And then almost immediately I also had a third one.
Aliyekuwa mwakilishi wadi ya Isukha amwangamiza mkewe kabla ya kujitoa uhai na kuacha watoto watatu mayatima.
You know, you can't work as a seafarers unashikiwa bunduki. Meaning that wewe ni slave kwa hiyo nchi.
Mabaharia 15 kutoka Kenya waliosajiliwa na kampuni ya Mombasa wamo mashakani nchini Somalia.
Our members of parliament should be an example to our members of county assembly. In fact, seeing the state of this economy.
Kinara wa upinzani Raila Odinga ikashifu tamaa ya wabunge kwa kutaka kuongezwa mishahara.
Na maafisa wa polisi wamtia mbaroni mwanamke aliyejifanya mjamzito ilhali hana mimba.
Hii ni NTV Jioni na Harith Salim na Nuru AbdulAziz.
Na karibu mtazamaji, mwenzetu wa ishara ni David Agondoa. Aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Isukha ya Kati Richard Muchesia amemuua mkewe kabla ya kujitoa uhai mapema hii leo nyumbani kwao Ongata Rongai.
Inadaiwa chanzo cha yote hayo ni ugomvi wa kinyumbani. Wawili hao wamewaacha watoto watatu yatima. Brenda Wanga na maelezo zaidi.
Unapofika katika boma hili eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, kila kitu kinaonekana kawaida. Lakini unapotizama kwa makini ndani ya chumba kimoja, taswira ya kilichojiri imewaacha wakaazi na mshangao, huku watoto watatu wakiachwa mayatima. Hapa ndipo aliyekuwa mwakilishi wa wodi ya Isukha ya Kati Richard pamoja na mkewe Lauren Okwachi waliishi kwa takriban miaka 5. Kulingana na majirani waliozungumza nasi ambao hawakutaka kutambulishwa, wawili hao waliishi kwa amani na hivyo matukio ya jana usiku yamewaacha na mshangao.
They were a good family, although the husband didn't live here a lot. I just came to know him around the beginning of this year.
Amani hiyo ilivurugwa jana mwendo wa saa 9 usiku wakati ambapo jirani alipokea simu kutoka kwa dadake marehemu Lauren Okwach, simu ambayo hakupokea mara ya kwanza.
It's unusual because I've never seen her calling me that time. So I picked up the call. And she told me that something is happening outside and she's not sure, but she knows that his brother-in-law has a gun. So I should call for her, the caretaker.
Muda mfupi baadaye, jirani mwingine alikatizwa usingizi na milio ya risasi.
I had a second one, which was almost subsequently. And at the same time, I had a voice of a lady screaming. And then almost immediately, I also had a third one. And that's when everything now went to still silent.
Bila hao kujua, milio hiyo ya risasi ilikuwa imechukua maisha ya mama na baba ya watoto watatu. Maafa yaliyotokea yalibainika baada ya maafisa wa polisi kuwasili.
So two bodies down. Yeah, the man was near the door, the woman was near the sofa set facing down.
Miili yao kwa sasa inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha City.
Person was in possession of a gun.
Kwa sasa polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini iwapo silaha aliyotumiwa diwani huyo ilikuwa na leseni au la. Brenda Wanga, NTV.
Daktari wa mifugo ameripotiwa kupotea katika kijiji cha Mutebe, Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Wakazi wamekuwa wakimtafuta Gilbert Ndigwa mwenye umri wa miaka 66 bila mafanikio.
Wakazi wanadai kwamba Ndigwa alitoweka baada ya kupigiwa simu na mtu aliyemtaka kwenda kwake kumtibu ng'ombe mwendo wa saa 1:30 jioni. Sasa wakazi wanahofia kuwa daktari huyo wa mifugo aliuawa na mwili wake kutupwa mtoni au vichakani.
Inashukiwa kuwa masaibu ya Daktari Ndigwa yanahusiana na kesi ya mzozo wa shamba baina yake na jirani. Wakazi wanadai polisi hawajawajibikia ipasavyo, kwani washukiwa waliotiwa nguvuni waliachiliwa. Kamanda wa polisi Tharaka Nithi amethibitisha kisa hicho huku akiomba subra.
Tangu tarehe 26, tarehe 27 hatukupata hata kitu. Wanatuambia ati tungoje, tukasikia tunasikia kuna watu walishikwa wakaasiriwa. Tukienda huko tukawauliza, wakatuambia tulieni kidogo, tunafanya kazi. Sasa ndio tuliona kama watu wa familia Sasa tujitokeze tukuje huku tumtafute kwa mto. Sasa hao watu wa serikali walikuwa wanatuambia ati watakuja kutusaidia kutafuta, wamekuja alafu wameenda. Ndio tunashangaa sasa tutaenda wapi tena?
Na mabaharia 15 wanadaiwa kuzuiliwa katika meli moja ya uvuvi nchini Somalia.
Inadaiwa kwamba waliajiriwa na kampuni inayoitwa Mombasa Seaport Operations Limited na wakapelekwa nchini Somalia na kufanyia kampuni hiyo kazi ya Somlink Fisheries Investment inayoendeleza shughuli zake za uvuvi kwenye mipaka ya Bahari Hindi nchini humo. Baadhi yao wanadai kupigwa na kuumizwa na kwamba hawajapata matibabu mpaka sasa. Kevin Mutai anatueleza zaidi kuhusiana na suala hilo.
Shirikisho la kimataifa la wafanyikazi wa uchukuzi ITWF linaloangazia masuala ya mabaharia Afrika Mashariki linadai kwamba wavuvi 15 kutoka hapa Kenya wanaofanya kazi katika kampuni ya Somalia iitwayo Somlink Fisheries Investment wananyanyaswa.
Wanafanya kazi wanashikiwa bunduki. You know, you can't work as a seafarers unashikiwa bunduki. Meaning that wewe ni slave kwa hiyo nchi.
Kulingana na stakabadhi tulizoona, wavuvi hao waliajiriwa mwezi Aprili mwaka huu kupitia ajenti mmoja mjini Mombasa, ambapo iliafikiwa kuwa kila mmoja atalipwa mshahara wa dola 260, yani shilingi 26,000 kila mwezi, ila inadaiwa tangu wafike Somalia hawajapokea malipo.
This was an illegal arrangement that was intended actually to subject Kenyans into harsh conditions of employment, more so like slave labor.
Hawa Wakenya wanateseka, na mimi nitaomba serikali na embassy iliyo Somali, we need to bring back these Kenyans. Ni lazima tuwalete, kwa sababu hata ukiangalia contract yao hapa, mishahara wanalipwa $260. This is wrong.
Wavuvi hao hata hivyo walituma ujumbe wa simu kwa inspekta wa ITF wakisema kwamba mmiliki wa meli hiyo anawalazimisha kuondoka kuelekea Djibouti siku 11 zijazo.
Where the ship is, it's very far, where they have to drive like 12 hours to the main capital city of Somali and then to be brought. So it's also a risk for them.
Somalia as a country, as you know it, we cannot be sure of their safety. There's no guarantee of their safety. And also looking at the conditions of employment in which they are working, it leaves no doubt that they are not well taken care of.
Wavuvi hao aidha wanasema mmoja wao anayejulikana kama Said Omar anahitaji matibabu ya dharura baada ya kupigwa na mmiliki wa meli hiyo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Kwingineko, waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa onyo kali kwa wakuu wa shule wasiowajibikia majukumu yao shuleni, huku akisema katika wiki moja ijayo atapokea ripoti ya kisa cha mtoto wa kidato cha pili anayedaiwa kudhulumiwa katika shule ya upili ya Nairobi School. Mapema wiki hii, mzazi wa mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Nairobi School alijitokeza kupitia mtandao wa WhatsApp na kulalamikia dhulma dhidi ya mwanaye ambaye anadaiwa amekuwa akiteswa na baadhi ya viranja shuleni, kisa cha kusababisha matatizo ya kiakili na kutojifahamu.
Uchunguzi wa matibabu wa CT scan ulionyesha unyevunyevu ndani ya ubongo wa mvulana huyo wa miaka 15 ambaye kwa sasa anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa ubongo ili kubaini tatizo hilo limetokana na nini. Tayari Wizara ya Elimu imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
With regard to what is happening in schools, I hope that our principals have taken full control, because nobody, and I want to repeat, nobody is empowered to touch a child in school physically. So if there are prefects or any other human beings that are beating children in schools, that must stop immediately. And for the two schools in particular, Nairobi School and Sawagongo High School, I would want a report on my desk by next week as to why a child was battered in those schools.
Na mtazamaji, na tukiangazia swala hilo tu la unyanyasaji shuleni, ni kwamba visa vya unyanyasaji katika shule vilionekana kurejea tena, huku baadhi ya shule zikimulikwa katika uovu huo.
Waziri Magoha amewataka walimu wakuu kuwajibikia au kuwajibika kuhusu mienendo ya wanafunzi na usalama wao shuleni. Sasa haya ni maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusu nani wa kulaumiwa kutokana na visa vya unyanyasaji katika taasisi hizi za elimu.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike. Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.
Wale watoto tuko nao shule hawana maadili, hiyo ndio inasababisha mambo mengi.
Makosa mahali inatokea ni walimu. Walimu wamelalia kazi yao. Walimu wanaangalia pesa badala ya kuangalia maisha ya watoto.
Hatuwezi sema kuna mtu hasa wa kulaumiwa, sababu ule mwanafunzi akiwa shule najua mwalimu ana play role yake kumlea vizuri. Na pia mzazi akiwa pale nyumbani, unajua mzazi akiwa nyumbani alipeleka mwanafunzi shule akijua mtoto wake ako salama.
Walimu ndio wana shida, ndio wanafaa kulaumiwa kwa sababu ndio wanastahili kuwafundisha watoto ama students that vita si poa.
Wakati serikali ilipoamua kuondoa viboko shuleni, ndo mambo mengi yalizidi kuharibika.
Ile inaleta shinda ni society, as in vile tunaishi, our lifestyle. People siku hizi wameadapt ile it's me and me alone, not me and the other person.
Fimbo irudi shule, ndio nidhamu iwe iko, nidhamu ipatikane.
Walimu hiyo ni jukumu yao kuangalia watoto na kuangalia mambo yote kila, kama hizi dawa za kulevya ni kazi ya mwalimu angalie.
Wa kwanza kulaumiwa ni mzazi, na pili pia mwalimu naye ni wa kulaumiwa kwa sababu ndio anakaa na yule mwanafunzi shuleni.
The failure is from the parent because the parent is the person who is so close to the kids.
Hakuna mtu hana makosa, from the parents to the teachers.
Kila mtu tukianzia kwa walimu na pia kwa wanajamii, kila mtu amefail.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike. Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.
Wakazi wa kijiji cha Nkabune katika kaunti ya Meru walipigwa na butwaa baada ya kupata mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 20 barabarani bila kichwa. Mwili wa Justa, mama wa mtoto mwenye umri wa miaka 2, alikuwa akifanya kazi katika taasisi ya Nkabune, ulipatikana katikati ya barabara na mfanyakazi alikuwa akielekea kazini.
Inadaiwa mwanamke huyo alikumbana na mauti yake alipokuwa akitoka kula chamcha. Kwa sasa doria imeimarishwa na maafisa wa polisi ambao wamepelekwa katika eneo hilo kutokana na tukio hilo.
Huyu nini, huyo muuaji amemkata kichwa, panga ya kichwa hivi na nyuma hivi, maana ukiangalia kulikuwa na panga mbili, halafu ile nyingine ilibaki akakata hivi na akakimbia na kichwa huku. Ile kichwa kilikuwa that meters, ni kuonekana alikuwa anakimbia na hiyo kichwa.
Kile kimetendeka kinahusiana na mapenzi. Kwa hivyo naona vijana wanachukulia mapenzi kwa njia ya uzito sana. Sasa wakati huo hawawezi kuicontrol, inawa control.
Na tukielekea kaunti ya Bungoma ni kwamba polisi huko Webuye katika kaunti ya Bungoma wanamzuilia mwanamke mwenye umri wa miaka 22 kwa tuhuma za kuwa na njama ya kuiba mtoto mchanga kutoka hospitali ya kimishonari ya Lugulu. Mwanamke huyo alitiwa nguvuni baada ya wahudumu wa afya kugundua kuwa alikuwa akiwahadaa kwamba alikuwa na ujauzito ambao hakuwa nao.
Na mapana na marefu ya taarifa hiyo tuyapate kutoka kwake Zakius Masami.
Mwanamke huyu kwa jina Josephine Nafuna, raia wa nchi jirani ya Uganda, ila ameolewa Kenya, eneo la Kamkuywa, eneo bunge la Kimilili, aliwashangaza wengi alipofika hospitalini tayari kujifungua bila kuwa na ujauzito. Josephine aliwahadaa wahudumu wa afya alipojifunga vitambaa tumboni na kujifanya kuwa ana uchungu wa uzazi. Japo alikuwa amelazwa hospitalini, Josephine hakutaka kuguzwa tumbo au hata kukaguliwa na wauguzi, jambo lililoibua shauku kutoka kwa wahudumu wa afya. Uchunguzi wa kina ulipofanywa, ilibainika kwamba hakuwa mjamzito, ila alitaka tu kutumia fursa hiyo kufika katika chumba cha kujifungulia kwa kilichotajwa kuwa kuiba mtoto.
She never showed us the clinic card, but the way she presented, it was like she was pregnant. So she was admitted to maternity on that same day of 8th July 2019.
We received a call from Lugulu Mission Hospital informing us that there is a lady who had gone to the hospital On pretext that she wanted to give birth. But upon being examined by the doctor, it was discovered that she was not pregnant. So she was arrested.
Inadaiwa kuwa Josephine alifanya hivyo ili aokoe ndoa yake kutokana na mimba zake kuharibika mara kwa mara, jambo ambalo lilimfanya kuachwa mara kadhaa. Zakius Masame, NTV. Bungo.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amepinga hatua ya wabunge kutaka kujiongezea marupurupu akisema kuwa hatua hiyo italemaza uchumi wa Kenya.
Wakati huo Odinga ametaka kuwepo na mazungumzo kati ya wawakilishi wa bunge la kaunti ya Taita Taveta na gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja kutatua mizozo yao kuhusiana na bajeti ya kaunti hiyo.
And our leadership, particularly, start with the executive and then go to the legislature, must lead by example. The moment Parliament adds itself salaries, tomorrow there will be teachers, the other day there will be nurses, and there will be doctors, and the cycle goes on and goes, and then there will be COTU. So the cycle continues and continues that way. Up to when? So our members of parliament should be an example to our members of county assembly. In fact, seeing the state of this economy and reducing the wage bill.
Na tunaenda mapumzikoni, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Are you investing in land? Strategic land? Konza Greens is the only controlled residential development within Konza Techno City Buffer Zone, a gated community setup less than 2 kilometers from Konza SGR station and adjacent to the standard gauge railway. Get an eighth of an acre plot for only 490,000 Kenya shilling or an installment plan starting as little as 15,000 Kenya shilling per month. Take advantage of this grant opportunity by texting the word Konza to 22002. Secure your future today. Diamond Property Merchants, your home of strategic land investment.
Jumia Anniversary Sale is live now. Get a 32-inch smart TV at 13,999 and Huawei Y5 Prime 32GB at only 9,999. Sherekea nasi till the 14th of July. Jumia, the online shop you can trust.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it.
If symptoms persist, seek medical advice.
It's all fun and games until you win 200,000 shillings with just 20 bob and you go super!
I'm feeling super.
Just go to paybill number 299555. Pick your 5 lucky numbers between 0 and 9, followed by as your account number.
NTV
Choose your bet amount between 20 shillings and 1,000 shillings.
Super! Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Kujimotomoto hapo na kujipodopodo.
Dakika moja tu na wewe.
Mimi nakwambia hii date mimi nitakutangulia, mimi niende nikule, wewe utaenda ukule baadaye. Utapata nimelipa. Is the thought that counts.
I'm done.
Hiyo makeup naweza iongeza hivi kachumbari, kafirifiri, naweza ifanyia kakitu juu. Kidogo tu my own liking. Twende nikushow, naweza ongeza kaladha. Haka sasa ndio kachumbari.
Wow, ulijulia wapi kufanya makeup?
Mambo ni YouTube.
Get 5 GB free YouTube when you buy the all-in-one monthly bundle. Dial *544# to choose your bundle. Mambo ni YouTube.
Karibu tena mtazamaji. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa tume ya ardhi nchini NLC Kabale Tache amesema kwamba hataidhinisha malipo ya fidia ambayo yana utata kwenye mradi wa upanuzi wa barabara ya James Gichuru.
Hii ni baada ya kubainika kwamba huenda thamani ya fidia kwenye sehemu hiyo iliongezwa au kupandishwa kutoka shilingi bilioni 1.4 hadi 6.4. Wakati huo huo, tume hiyo imepewa idhini na tume ya kupambana na ufisadi EACC kulipa fidia kwa jumla ya wamiliki 106 wa mashamba katika maeneo inakoendelea awamu ya pili ya mradi wa reli SGR.
It's part of protecting public funds. Because for us, where we sit, we want to do due diligence. And due diligence, particularly when you know this valuation was done by a different team. And remember, we have a team which did valuation and they're not in the office now. So what I'm checking now before I approve is more or less what was done by those valuers who are no longer in the office to take accountability of what they have done. So for me now, where I sit, I need to do due diligence that proper procedure has been followed so that we do not lose public funds.
Na mwanablogu Dennis Itumbi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim. Itumbi ametakiwa kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Muthaiga mara mbili kwa wiki kwa afisa anayechunguza madai ya njama ya kumuua naibu wa rais William Ruto. Aidha, mahakama imemzuia Itumbi kuchapisha masuala yanayohusiana na barua hiyo ya njama ya kumuua Ruto katika mitandao ya kijamii.
Upande wa mashtaka ulitaka Itumbi kuzuiliwa kwa siku 9 zaidi, lakini mawakili wa utetezi walipinga ombi hilo wakisema litakuwa kama adhabu ilhali bado hajapatikana na hatia. Mbali na kuachiliwa kwa dhamana, Itumbi ametakiwa kuwasilisha mahakamani pasi ya usafiri na kesi yake itatajwa tena tarehe 22 mwezi huu.
It is noteworthy that out of the 6 days the respondent has been in custody, it is only yesterday that a statement and a charge and caution was taken from him. He has not in any other way been involved in investigations, which was a basis that this court considered in granting the 5 days custodial order. The prosecutor did not dispute these facts in his reply. No material has been placed before this court to show that the respondent will interfere with witnesses who are members of Parliament and cabinet secretaries. This court cannot act on assumptions, but such material must be availed.
Naam, tunakwenda mapumzikoni, lakini yaliyosalia tutaleta baada ya muda usiokuwa mrefu ya tukiangazia angalau yale yaliyojiri katika spoti.
Hebu sikizeni civil servants, if you need a loan, call Mwananchi Credit today. Utapatiwa loan within 6 hours.
Do not get stuck when you can get quick approvals within 6 hours. Mwananchi Credit, investor in people.
Nilikuwa nataka mkate mzae. Selector Brown.
Oh, ndio hiyo.
Nikaa nimesahau do mzae. Kwa hiyo tu niende na mkate, nirudi nikuletee ganji.
Angalia hapa, angalia. Hii yote ni madeni, madeni.
Hii maringo hii duka hii ndio maana hata hamwezi fungua supermarket.
Wewe ngoja tu utaona nikinona.
Anko yangu anakufa nataka mkate ya brown.
Patie loaf, nitalipa.
Mimi sitaki pesa yako, mimi nataka pesa yako.
Imekuwaje?
Asanteni.
Karibu. Kwa nini tu umeitisha Selector ya brown?
Selector ya brown ni ile original na ya asili ya kupakwa marangi.
Mkate ni Selector. Tosha.
Angalieni, si niliwaambia angalia.
Nini? Nini?
Don't do anything crazy without your friends. Drink Fanta, taste fun.
Parenting is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle. But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Tough call. Panadol Baby and Infant. Tough on fever, Gentle on your child.
I was asked to speak about femicide on my podcast, and I couldn't find an objective way to talk.
How is there no objective way to talk about femicide?
I was saying murder is murder. The murder of women and the murder of men is murder.
Murder.
Are we denying the fact that things have shifted traditionally where men were the breadwinners?
If you look at all statistics, men are still privileged than women.
A 14-year girl gets pregnant. She will be taught how to become a mother. How about the boy that was responsible? If you are a boy, you cannot become a man if you never saw one.
Okash is the quickest and easiest way to request short-term loans from your mobile phone whenever you need them. You can borrow up to 50,000 Kenya shillings in one day and choose between a 14 or 28-day term to repay it. Download Okash today from Google Play Store and join the Okash experience.
Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa za spoti. Senegal imefungua raundi ya robo fainali hii leo na mechi dhidi ya Benin uwanjani 30 June. Mechi hiyo inaendelea hivi sasa. Senegal ambayo ilimaliza ya pili katika kundi cha ililaza Uganda bao 1 katika raundi ya 16 bora, na mshambulizi Sadio Mane ambaye anaongoza jedwali ya mabao na jumla ya mabao 3 atakuwa anawania kuendeleza rekodi yake ya kutikisa wavu. Kwingineko, Benin ambao wameshangaza wengi kwa kufika raundi ya 8 bora, sasa watakuwa na kibarua cha kuandikisha ushindi dhidi ya timu inayoorodheshwa bora barani Afrika. Mshindi wa mechi hii atachuana na mshindi wa mechi kati ya Madagascar na Tunisia itakayocheza kesho. Baadaye hii leo Nigeria itachuana na Afrika Kusini katika robo fainali ya pili. Kuhusu voliboli ya ubingwa wa Afrika, timu ya taifa ya wanawake Malkia Strikers imeandikisha ushindi wake wa pili baada ya kuilaza Botswana seti 3-0 katika kundi B mjini Cairo, Misri. Kenya iliandikisha ushindi wa alama 25-16, 25-18 na 25-11. Huu ni ushindi wa pili baada ya kuishinda Algeria seti 3-0 katika mechi ya ufunguzi. Malkia Strikers ambao walishindwa seti 3-1 na Cameroon katika fainali ya mwaka 2017 mjini Yaounde watakamilisha mechi za kundi B dhidi ya mabingwa watetezi Cameroon hapo kesho. Mchuano umezileta pamoja timu kutoka mataifa 7 baada ya DR Congo na Lesotho kukosa kujisajili mapema. Wenyeji Misri, Senegal na Morocco wamo katika kundi A. Kwingineko, timu ya Kenya ya raga wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Chipu ambao inashiriki mashindano ya taji la dunia nchini Brazil ilianza kwa kutandikwa 63-11 na Uruguay. Uruguay ilifunga try 9 huku wakifanikisha mikiki 6 na penalti 2, ilhali Chipu ilipata try 1 na penalti 2 pekee. Kenya sasa itahitaji kutumia siku 2 zilizosalia kujiandaa kupambana na wenyeji Brazil katika mechi ya pili Jumapili. Kocha mkuu Paul Odera anatarajia kuwa wataboresha mchezo kwani walishindwa na Japan 56-24. Katika mechi nyinginezo, Ureno iliikaba ko Hong Kong, ilhali Tonga ilishinda Canada kwa pointi 1 pekee.
And I think we kind of diverted from our game plan a bit, which was to suck them in and then try.
Niligongaga jeneza pa, wakaachilia korami paragacha, nikaruka nene, wakasema shaitani. Polisi mbio, mimi mbio, raia mbio kuondoka. Nisikie mama moja ameuliza iko nini? Nikamwambia wewe uone maiti imeamuka.
The Wicked Edition, every Friday from
Tuwei amewatahadharisha wanariadha wanaotumia dawa za kututumua misuli kuwa watazidi kunaswa, kwani teknolojia mpya ya pasipoti ya uwasili ABP inawezesha idara za michezo hususan riadha kunasa wanaotumia dawa marufuku. Tuwei amesema hayo siku moja baada ya wanariadha wawili zaidi wa Kenya kupigwa marufuku kwa kutumia madawa ya kututumua misuli.
That those who think that they can still continue using banned and performance enhance drugs and substances and so forth, they are not going anywhere. They are not going anywhere because all the systems are in place. We keep on improving those systems, and you will be found, whichever way you look at it. Now we have got something called the biological athlete's biological passport, which takes care of A very long period of time in terms of profile. You cannot win today in this world. You cannot run having used banned substances and you think you can, you cannot. But we also want to promote and protect the clean athletes.
Makala ya 13 ya mbio za Family Group Eldoret Nusu Marathon yatakayoandaliwa mwezi wa Oktoba yamepata udhamini zaidi wa shilingi milioni 12 zitakazowezesha washindi kupata zawadi nono zaidi. Washindi wa mbio za mita 21 upande wa wanaume na kina dada watajishindia shilingi 350,000 kutokana na ongezeko la shilingi 100,000. Kutokana na mapato ya mbio hizo, benki ya Family itaendeleza mradi wa Champions Run for Autism. Kufikia sasa madarasa mawili yamekarabatiwa katika shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum kama Sosian, huku wanafunzi 44 wakinufaika. Watakaoshiriki wanaweza kujisajili kupitia mtandao wa familygroupmarathon.com au katika matawi ya benki ya Family kote nchini kwa kulipa shilingi 1,000.
A small role in transforming an athlete's life by giving him a platform where he can launch himself and be able to gauge his performance in a competitive global arena. On a personal note, for me it's a pleasure to be part of the team and Family Bank as we support this great initiative. I know specifically what it takes to run a marathon. I'm one of the people who contribute to the large numbers.
Na mwanamichezo tayari amerudi. Na ndio kama hivyo, kwa sasa hatuna la ziada, yapo mengi isipokuwa muda haunasi, kwa hiyo hatuna budi ila kuhitimisha taarifa za leo. Kwa niaba ya wote waliozifanikisha, akiwemo mwenzetu katika lugha ya ishara David Agondoa, nakutakia usiku mwema.
Alamsiki.
This is NTV.
I told you to kick it more to the left.
No, kick it higher.
No, to the left. Come on, guys, stop it.